Swali lingine ambalo watu wanatamani kujua kutoka kwako kutokana na experience yako katika mziki ni kwamba utofauti ni upi kwenye game ya mziki ukilinganisha miaka ya nyuma na miaka ya sasa hivi?
Ya, utofauti upo mkubwa, unajua. Utofauti upo mkubwa kwa sababu unaweza kusema game kwa upande mmoja au mwingine inaweza kawa sawa inakuwa, umeona, yes, game imekuwa sana, ya mziki umekwenda mbali, umekwenda far, ya mziki sasa hivi wasanii wanaishi maisha mazuri zaidi ya mwanzo, lakini ukiangalia katika kwa upande labda wa sanaa, mimi naona kidogo kuna lack of vitu fulani, mziki kama unakuwa kama una drop, kwa sababu tofauti na ule mziki ambao ulikuwa unafanyika zamani, mziki wa sasa hivi umekuwa yani sijui ni vipi, yani naona ni sio ile bongo flava ambayo naifahamu mimi, unaona. Kwa hiyo yani hivyo, so kuna vitu ambavyo unakuta sasa hivi tofauti na zamani. Zamani unakuta msanii anatoa kazi ni kwamba ni talent, unaona, anapeleka mziki pale ni talent, kwamba DJ anapiga mziki kwa sababu hiki ni kipaji na mziki ni mzuri. Lakini sasa hivi hauangalii mziki mzuri, sasa hivi unaangaliwa kama hivyo sometime mkwanja, mtonyo, sometime unaangaliwa ushikaji, si unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta tofauti, yani sasa hivi mtu mziki mpaka afanye kiki kwanza, mpaka afanye kiki fulani ndo aje tena atoe, yani kiki na kwa sasa imezidi hata mziki wenyewe, umeona.
Lakini huo mziki ambao tunasema umeshuka ndo mziki ambao unawapa mafanikio wasanii. Kwa mfano kina Diamond Platnumz, akina Alikiba na wengine wengine. Mziki huu ambao wanaufanya wa sasa hivi. Wewe sababu kubwa ni ipi ambao unasema mziki umeshuka na wengine tunaona wanafanikiwa kwenye mziki huu?
Ya, na kama ulinisikia kutoka mwanzo nilisema kwamba kwa upande mwingine mziki unaweza kusema umepanda kwa sababu wasanii wana live large life au vipi, wanaishi maisha mazuri kama hivyo, wanafanya yani wanaonekana pesa nyingi, ni vitu ambavyo kweli mziki umeenda mbali, umeona. Lakini nazungumzia kwa swala zima la sanaa, kisanaa zaidi, umeona, kisanaa zaidi naona mziki unakuwa hakuna zile yani creative, umeona, creative umekuwa umepungua zaidi, yani mziki unakuwa tu wa aina moja, umeona, umebase sehemu moja, burudani sana, unaona, tofauti na ile bongo flava ambayo inafahamika. Ninavyosema hivyo, labda mtu ambaye anajua bongo flava yenyewe anaweza kama akajua anamaanisha nini. Mziki ambao ulikuwa una message, mziki ambao ulisababisha mapinduzi ya bongo flava mpaka watu wakaamua kuipenda kweli bongo flava, umeona.
Hapo hapo nikukatishe. Ni ngoma gani katika ngoma zako ambayo unaikumbuka kabisa unasema hii nyimbo niliandika? Hii nyimbo, yani katika nyimbo zako zote kipindi cha nyuma kile.
Ya, katika ngoma ambazo nilizikubali ni kuiandika na mimi ni Starehe, kwa Starehe. Ya.
Starehe una historia nayo eh?
Ya.
Kitu gani ambacho ni mafanikio gani ambayo hiyo ngoma ilikupa na hutoweza kuja kusahau?
Ya, yani Starehe naweza kusema ni image ambayo ni image ya Ferouz. Ile ndio imenitengeneza mimi image yangu. Ni kwamba mpaka sasa hivi mtu yoyote ukimsema Ferouz anakumbuka, ana recall ile picha ya Starehe, umeona? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kwa kifupi ilinipa mafanikio makubwa, ilinisogeza mbali mpaka sasa hivi inanipa heshima, mpaka sasa hivi nafanya interview na ni ngoma zangu nyingi, lakini ni nyimbo mojawapo ambayo imenipa heshima kubwa na bado naamini itaendelea kunipa heshima kubwa mpaka sasa hivi, na ilinipush kwenye masuala ya financial kiufupi na mambo mengine, nashukuru.
Nakumbuka ile gari yako ambayo ulizawadiwa na Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho Benjamin William Mkapa. Ile gari bado uko nayo?
Hapana, ile gari muda mrefu mzee, ukiangalia kwanza, alafu kama hivyo unavyosema ni kwamba ile gari nilinunua sikuzawadiwa na rais. Ile gari nilinunua mwenyewe kwa pesa yangu, sema kutokana na mazingira jinsi yalivyotokea, Mheshimiwa Rais kipindi kile alinipa props, kama alinipa pongezi kwa kunipongeza kwa nyimbo yangu, kwa hiyo watu wakaunganisha pamoja na ile gari. Kwa hiyo ya ile gari nilikuwa nayo muda mrefu tangu 2005, I mean 2005, 2004, so mpaka leo da, kwa kweli sidhani kama ingeweza kuwa nini, nishabadilisha gari nyingi, yani maisha.
Okay. Na kuuliza maswali mafupi mafupi mawili matatu. Sawa. Nilikuwa nahitaji jibu la yes, yes au no. Yaani ndio au hapana. Unatumia kilevi?
Kilevi mimi situmii.
Pombe hivi?
Hapana, situmii pombe.
Bangi?
Bangi nilikuwa natumia lakini nimeacha sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna.
Chochote, ya. Sasa hivi nipo sober kabisa mzee.
Bwana, kama mmefuatilia hii show, nimewambia leo tutakuwa na Ferouz mkongwe katika game. Akaongelea vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye hii show. Unachotakiwa kufanya tu ni ku search Jicho la Uswazi YouTube, Jicho la Uswazi Facebook, tuko Instagram pia. Tufollow, tufuate, tutazame. Kazi yetu ni moja tu, kutafuta yale ambayo umeamisi, yale ambayo hujayaona kwa kipindi kirefu, tunakusogezea karibu. Asante. Asante sana bro.
Bwana poa sana bro, pamoja.
Karibu sana tena.
Show kali, show kali.
Pamoja.
Alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda. Amualo Mola wala hawezi kosea, narudi udongoni nilipotokea. Kwa nguvu za Mwenyezi nitatopea usingizini, nikiwatoka basi ya Rabbi yukazini. Uhai bado na utamani, ila sipaswi kubaki duniani. Safari ya hera ishafika, kwa heri ni masera ndugu na jamaa, mjarudi kwa Mola wako kama bwana Kize hapa untouchable. Aha, hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani. Kwa herini, kwa herini, kwa herini, Suicide Scout Jenta, kwa herini, Bongo Records na Majani, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Sasa najuta mwenzenu amenikuta, ibilisi amefanikiwa kunivuta. Yap, yap, oh yeah. Yo, Waswahili wote kwenye Eyo, Waswahili wote tupo kwenye Jicho la Uswazi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye Jicho la Uswazi YouTube. Kize baby.